Nyumbani mwangu nikakanyaga kwenye chumba changu cha kulala, hali yangu ya kuomba itakuwa revived tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Nguvu ile itarudi tena, hali itarudi tena. Nitaomba lisali moja, nitaomba masaa mawili, kutwa nzima nitakaa katika chumba changu, nitatafakari maneno ya Mungu na kumwandama Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kuna kitu ambacho kilikuwa hakijakaa sawa, kitakaa sawa. Kwa nini? Kwa sababu mahali ambapo ninaishi nimepafanya kuwa madhabahu, nimepafanya kuwa ni malango. Uwepo wa Mungu mahali ambapo naishi ni mkubwa sana kuliko kila mahali ambapo nitatembea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen. Kwa mpendwa, hii chukua hii siku. Chukua hii siku. Ikiwezekana katika dawati ambalo unafanya kazi ofisini kwako, kwa wale ambao tuko maofisini, upafanye kuwa ni lango la mbinguni kwenye dawati lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali ambapo kama upo sokoni unafanya biashara, eneo ambalo wewe ndio unamiliki unapofanya biashara, upafanye kuwa ni malango ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba mahali pale malaika wanaweza wakapanda, wakashuka, wakakuhudumia. Kama utapata mashambulizi, hali ya kimungu ambayo inakuzunguka pale itakupigania. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen. Kwa mfano, niwape mfano mmoja. Kama siku chache zilizopita nilisafiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninatoa ushuhuda na mke wangu yuko pale, lakini kwa nia ya kujengana kwenye imani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nilisafiri. Niliposafiri nilienda kwenye nje ya nchi. Ukiwa kwenye nchi za watu unalala hotelini, hauwezi kuwa una uhuru wa kuomba kama ambavyo unakuwa nyumbani kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kule unafika, unasafiri na Biblia yako kama kawaida, unafanya maombi, unasoma Biblia, lakini ile uko katika hali ya kawaida, yani moderate. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nilipotoka huko safari yangu nikarudi nchini. Nilipofika nyumbani kwangu nikajua kabisa kwamba I think ninahitaji, nikifika nyumbani kwangu nahitaji kuwa na muda wa peke yangu kwa ajili ya kuendelea niwe katika hali ya ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu usiku mmoja, siku chache baadaye, mke wangu akapata shambulizi usiku kwenye ndoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilikuwa ni shambulizi halisi sana, kiasi kwamba alipoamka kuomba, na mimi nilisikia kabisa ameamka kuomba, ila nikawa najisikia niendelee kulala. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikujisikia niamke kuomba, ila yeye wakati anaomba akanistua, akanigusa, bwana, hebu amka tuombe, unisaidie kuomba, maana nimepata shambulizi baya sana katika ndoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Shambulizi baya sana, alafu ni la maeneo ya kazi. Kwa hiyo nilipoamka kuomba, kwa sababu hali yangu ya kiroho haikuwa katika ile ambayo nimezoea. You can feel, unaweza ukafeel moyoni mwako kiwango cha upako ulionacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nilikuwa najua niko kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikaamka kuomba, na mimi nikaanza kuomba, nikaanza kunena kwa lugha. Alafu baadaye kidogo nikaanza kupiga taratibu taratibu. Katika nimeomba kama dakika 10 15, Roho Mtakatifu akaniambia ndani yangu, nenda ukamshikane mkono na mke wako muombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nenda mkashikane mkono na mke wako muombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikaenda, wakati tuko chumbani kwa pamoja tunaomba, mwingine anatembea huko anaenda huko, kwa hiyo nikamfuata tukashikana mikono tukaomba. Baada kama dakika moja tu, ile roho ambayo ilikuwa imeshambulia ilijidhihirisha pale pale na ilitoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jambo la kwanza, tuko mahali ambapo ni malango ya mbinguni kwetu sisi, nyumbani kwetu, tena katika chumba chetu cha kulala. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili, kwa sababu hali yangu ya kiroho iko chini na mke wangu naye yupo, hali yake nafikiri alikuwa anaijua mwenyewe. Kwa hiyo kwa sababu sisi ni wanandoa, tukiomba kwa kupatana tena tukashika na mikono, nguvu ya Roho Mtakatifu iliyoshuka pale ilikuwa ni double, kwa sababu it's not about me peke yangu au yeye peke yake, ni sisi kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni maombi ya mapatano, lakini katika malango, katika lango la nyumbani kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mke wangu akafunguka usiku ule ule, na baadaye baada ya kuwa tumetulia, nikamwambia hili shambulizi linatoka ofisini kwako, linatoka kazini kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni kama tu mimi na wewe unaweza kuwa kuna sehemu tunaishi na wenzetu na kadhalika, ukawa unajiona kama uko salama alafu unajisahau kama uko vitani. Bwana Yesu asifiwe sana. Moja ya kitu ambacho mimi wakati nakulia wokovu nilikuwa nadhani ndivyo hali ilivyo.
Kwamba ukipambana sana huwa inafika stage ambayo ni wakati wa amani, yani au hautapata bughudha, au utapata nini, yani shetani atakuwa anakuacha tu una enjoy ndoa yako inakuwa nzuri, shetani anakuacha tu una enjoy, mnapata watoto, mnalea watoto, unafurahia kazi ambayo umeipata, shetani anakuangalia tu, yani una afya njema, yani unafurahia tu, yani kila kitu, like things are easy, mambo yako marahisi, lakini huwa kiukweli mambo huwa hayako namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana katikati ya mapigano unafurahia ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Katikati ya mapigano unasema unafurahia uchumi mzuri. Katikati ya mapigano unakuwa na amani wewe na mke wako au wewe na mume wako. Katikati ya mapigano unapata kibali. Katikati ya mapigano, kwa sababu constantly lazima ujue kwamba uko vitani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati hapa nilisema kwamba kuna ile neno linasema kwamba waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Katikati ya watesi wako ni kwamba kuna wakati watesi watajaribu kuharibu hiyo karamu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Katikati ya watesi wako kuna wakati watajaribu kuvuruga watoto wako. Kuna wakati watajaribu kuharibu maisha yako ya kifedha. Kuna wakati watajaribu kuharibu afya yako. Yaani na kadhalika na kadhalika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakati wa amani usije ukajisahau. Usije ukaacha kuomba. Usije ukaacha kufunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati wa amani. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo ndugu zangu. Na kama kwa mfano ukijiona wewe ni mtu ambaye unapata mashambulizi mengi. Hichi kitu mimi nilijifunza katika namna ambayo ni ngumu nikiwa nakuwa mtoto mdogo. Kwa sababu nilijiona kama katika watoto wa baba yangu niko tofauti na napata shida nyingi, nikatamani kuwa wale ndugu zangu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani katika hali ya utoto kila siku wewe ndio unaamka usiku umevamiwa na mapepo. Kila siku wewe ndiye ambaye unaota nyoka wamekufuata, wamekuviringisha. Kila wakati wewe ndiye ambaye unakimbizwa na mbwa, unakimbizwa na ng'ombe kwenye ndoto, unaamka usiku unakurupuka, unalia kwa sababu wenzako wanajikunyata tu hivi mpaka mzee wako asikie huko alikolala ndo aje wakuombeombee hivyo, maisha yanakuwa yanaenda. Unasoma mara unaona maluelue hivi, unafanya mitihani unaona vitu vinafanya fanya hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukiona unapata shida nyingi, ukiona mashambulizi yako wewe ni mengi kwa kiasi kikubwa sana, ujue wewe hatima maisha yako unatakiwa ni mtu ambaye ni warrior, ni mtu mpiganaji. Amani yako na utulivu kwenye maisha havitakuja kwa kukaa na kutia huruma na kujikunyata na kulia machozi, haitakusaidia. Ila the moment ambayo utatambua kwamba mapito yangu haya magumu wakati mwingine yanatishia maisha yangu ni kwa sababu mimi ni mtu wa vita kwa asili yangu jinsi Mungu alivyoniumba. Kwa hiyo ni lazima ni step up, nichukue nafasi yangu kwenye habari ya mambo ya Mungu wangu, nipambane. Ndipo ambapo utasawazisha mambo yote maishani mwako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sio machozi ambayo yatakutoa katika hiyo hali, wala sio kutia huruma, wala sio kwenda kutaka huruma za watu wengine, ila ni kujitambua wewe ni nani.
Amen.
Kama adui, mimi sishambulii chochote, adui anashambulia namna hii, ni kwa sababu yeye anajua hatima za kila mmoja mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kama ambavyo Yesu anazaliwa afu adui alijua kabisa hii nyota anazaliwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima tukashambulie, tutafute namna ya kumua, mpaka akaua watoto wa kiume chini ya miaka 2 wengi kiasi kile. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata wewe adui anajua kwamba huyu mtu, huyu dada, huyu mama, huyu baba, huyu kaka ni mtu wa vita. Tusipomwanza sisi katika hali ambako yeye hajitambui, tuende tukamwangamize. Atakapokuja kujitambua atatuangamiza yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni lazima wanachaji kuja kwako, kuja kuharibu. Na wewe hujui, unabaki tu unalia, unaenda kwa rafiki yako unamsimulia, akuonee huruma na kadhalika, lakini hujui kwamba ni wake up call, ni sauti ya Mungu kwamba wewe upo katika nafasi ambayo bado haujatambua ni nani. Unatakiwa uchukue mamlaka. Jambo la kwanza, umjue Mungu, ujawe na nguvu za Roho Mtakatifu, ulijue neno la Mungu, ujue mamlaka ya Roho na mamlaka yako mbele za Mungu na haki zako kwa Mungu, wewe ni nani. Alafu ukaenda katika maombi. Jinsi unapozidi kuomba na kupambana na kuwa mtu wa vita, unapofanya kitu mara kwa mara, kwa kujirudia, kwa kujirudia, unakuwa mtaalamu kwenye hilo eneo. Bwana Yesu asifiwe sana. Baadaye kuna malango yalifunguka kwenye nyumba ya baba yako, unakwenda unayafunga, unafungulia malango ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Yamkini wengine tumetoka kwenye kila wakati ukitaka kupiga Tu ukianza tu kuwa serious na maisha yako, unaota huko nyumbani kwenu, unaota huko kijijini kwenu, kwa sababu kuna malango yalifunguka kule, ulinenewa mambo mabaya, ulinenewa uharibifu, kiasi kwamba every time unataka upande juu, unaota uko kijijini, upo kwa baba yako. Kuna wakati mimi nilikuwa wakati naanza kuhoji maswali kuhusu safari ya maisha yangu, ninapotaka kunyanyuka napanga mikakati na mipango, alafu ninaota nimeenda na gari yangu nyumbani kwa baba yangu. Nikifika pale, ndugu zangu ambao tumezaliwa pamoja nao wanaenda wanalicrash lile gari, linaharibika kabisa, linakuwa halitamaniki na halina matumaini. Unajikuta umelia kwa uchungu, alafu unastuka usingizini huku ule uchungu bado unao. Bwana Yesu asifiwe sana. Inakuja hiyo ndoto mara ya kwanza, inakuja hiyo ndoto mara ya pili. Wakati fulani unaota uko kijijini kule alipozaliwa baba yako kule, uko kule umezungukwa na watu wako wamevaa nguo zimechakaa, wako katika hali mbaya, wanakula bisi, wanang'ang'aniana pale, na wewe uko sehemu yao unashiriki pamoja nao. Wakati huo unahangaika utoke kiuchumi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo kidogo kidogo ndo Mungu akaanza kunizungumzisha kwamba una kazi ya kufanya from the bloodline unakotoka, nyumbani kwa baba yako kuna malango, kuna madhabahu ambazo they are fighting your destiny. Hauwezi kuwa mtu wa tofauti kuliko watu wa nyumbani kwenu kama hautadili na hizi issues nyumbani kwa baba yako, nyumbani kwa mama yako, au kijijini unakotoka, au mtaani unakotoka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama kuna wakati ambao niliona Mungu kweli amenitoa hatua moja kwenda hatua nyingine, kuna wakati ilikuwa wakati nipo hapa hapa Iringa, nikajisikia wakati wa Kwaresima kama huu nifunge siku 40, nitafute tu uso wa Mungu, sikuwa na agenda serious sana. Ilipofika wakati Mungu aliponipa kipawa cha kunena kwa lugha, akaniambia kwa sababu umepata hichi kipawa cha kunena kwa lugha, akanionyesha impact yake. Kwa nikarudishwa mtaani ninakotoka kule Mbeya, alafu nikaona wazee wawili wameshika mayai, nadhani ilikuwa ni mayai pizza. Kwa hiyo wanakuwa wanapambana na mimi, ninapoomba Kiswahili wananikaribia, nikiomba kwa kunena kwa lugha ninawanyong'onyeza kabisa, wanaishiwa nguvu, wanakuwa hawawezi kulifanya jambo lolote. Ikaenda kwa kitambo kirefu sana, ila wazee wao mission yao ni moja, wanikaribie wanilishe yale mayai mawili, wazee wawili, mzee kila mmoja ameshika yai moja moja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo jinsi ambavyo unazidi kumkaribia Mungu ndivyo ambavyo atakufundisha mambo mengi ili uweze kushughulika na maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo haitoshi tu kuomba kwamba Mungu unitofautishe na watu wa nyumbani kwetu.
Amen.
Maybe kama sisi wengine tumetoka familia za kimaskini, sijajua umetoka wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini haitakuja tu automatically ukajikuta uko tofauti na ndugu zako, unatembea kwenye neema tofauti na ndugu zako, alafu haujaweza kupambana katika vita vya kiroho vya namna hii. Ni ngumu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni ngumu sana. Kwa hiyo unapokutana na hali ambayo ni ngumu, jifunze kufunga malango ya uovu na kuyafungua malango ya neema, malango ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jifunze kweli kabisa, ujifunze kufunga malango ya uovu na kufungulia malango ya neema. Kwa hiyo mimi hata ile ndoto nyumbani kwangu, mbona naona ndugu zangu ambao ni kaka zangu, tumezaliwa pamoja huko kwa baba yangu pale. Every time ninapotaka kunyanyuka ninaona wana crash gari yangu. Alafu baadaye ndo nikakutana na masomo mtumishi Mwakasege anasema ukiona gari yako ujue ni maisha yako. Maana every time ujue maisha yako wewe yamekamatwa na spirits ambazo zina operate nyumbani kwa baba yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mpaka kushughulika na yale mambo ndipo ambapo kila mmoja nyumbani kwenu anasema huyu mwenzetu ana bahati sana, huyu mwenzetu ana bahati sana. Lakini sio bahati, sio bahati mpendwa. Kuna mambo ya kufanya. Na moja ya kitu ambacho kitakupa uwe na nguvu, uwe na mamlaka ya kushughulika na hivi vitu kiukweli kabisa, ndugu zangu. Ndio maana hakunaga shortcut. Ni lazima ujifunze kukaa kwenye nafasi yako mbele za Mungu. Moja ya assignment kubwa ambayo wanadamu wengi hawataki kusikia hichi kitu ni kwenye kuishi maisha ya utakatifu. Hawataki kusikia hichi kitu kabisa. Yaani kiasi kama mtu anakuja na shida zake, anataka tu umsaidie, ila yeye njia zake za zamani aendelee nazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawataki kujisacrifice kwa namna yote ile. Mwaka mzima siku 365, siku 366 anataka awe anakulaga tu pilau, anakula kuku, Anakula chips, mayai na kadhalika, soda, nini, juisi. Yaani siku zote za mwaka hakuna hata siku tatu ambayo amesema ameshawahi kuwaza kwamba nitafute uso wa Mungu katika hizi siku tatu hizi in a year nifunge. Hebu ninaona mambo yangu kwenye ndoa yangu haiendi vizuri. Hebu kwanza nifunge hizi siku tatu hizi, nimuombe Mungu kwa imani yangu nione Mungu ananisaidia. Hajawahi wala hata hataki kusikia hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hataki kusacrifice in any manner katika kutafuta uso wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Juzi juzi nilishangaza sana. Nilikuwa naangalia mmoja, sitamtaja jina, lakini yule bwana ni mganga wa kienyeji, yani ni spiritualist. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa anahojiwa kuna media moja ya Kenya. Moja ya kitu ambacho alizungumza na nikasema maskini. Yaani walokole wengi sisi, wengi wetu hatujuagi hichi kitu. Akasema ili yeye awe na nguvu za kuwahudumia kiroho watu ambao wanakwenda kupata shida, kwa wanakuja na shida zao ili yeye ahudumie kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema kuna kanuni ambayo inavyo apply kwa walokole, hata sisi ina apply kwetu hivyo hivyo. Ni lazima nitafute namna ya kujinyima. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitafute namna ya kujinyima. Yaani there must be some sort of a sacrifice. Tena akasema kuna wakati mimi nafunga mpaka napojisikia kama nataka hali nataka kufa kufa hivi ndo nakula pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu nafunga tena. Akija kwenda kwenye misheni zake anakuwa na nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huyo ni spiritualist, sio mtu wa Mungu. Ana practice hizo mambo hizo. Anakuwa anajua namna ya kuitesa nafsi yake ili roho yake ishibe, alafu aweze kutekeleza misheni zake. Lakini mtu wa Mungu kweli wewe unakula kuanzia Januari tarehe 1 mpaka Disemba 31. Kweli haujawahi kupata msukumo wa kutafuta uso wa Mungu hata kwa siku 3, siku 7, siku 21 kwenye mwaka yamkini. Kweli unajionea huruma wakikwambia utapata vidonda vya tumbo, utapata vidonda vya tumbo. Shetani anasema yeye hapo hapo, kaa hapo hapo. Kwa hiyo unaenda mwaka mzima. You have never even sacrificed food kwa ajili maybe for a single day or 3 days. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huwezi kuwa na nguvu za kutosha kupambana na hizi mambo. Kuna mapambano mengine yataenda siku 3 utashinda. Mengine yataenda siku 7, mengine mwezi mmoja, mengine miwili. Mengine mambo yatakuja kufunguka baada ya miaka miwili mitatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata mimi nakumbuka nyumbani nilikotoka mpaka leo nadhani bado kuna phases tunaenda, lakini nimeona mabadiliko, lakini in a course of years. Sio jambo alikuwa la siku moja au la siku mbili au la siku tatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu unatoka kwenye familia ambayo koo zenu wengine wengi walikuwa ni wachawi, wengine ni waganga, kuna vizazi vya waganga humo humo, wengine walikuwa ndo familia si za kichifu na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo hayo mambo yameenda deep, ni mambo ambayo complicated kiasi kwamba kushughulika nayo ili wewe mwenyewe uwe huru na uweze kuenda katika maisha ambayo yako smooth, sio mchakato wa siku moja, siku mbili, siku tatu au wiki au mwezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini lazima ifike wakati ambao ujue kwamba utahitaji to sacrifice yourself for God, na Mungu ndivyo ambavyo anakuonekania. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa hiyo ndugu zangu, kumbuka kwamba ni kweli katika maisha ya wokovu, hichi kitu mimi napenda kukiweka wazi. Katika maisha ya wokovu utapata maisha mazuri, lakini primarily hatukuokoka ili tupate maisha mazuri.
Ni zaidi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni kweli katika maisha ya wokovu utapata maisha mazuri, na ndio maana siku hizi hata wale false prophecy na wale manabii wa uongo, mitume ya uongo, wachungaji wa uongo wameshikilia kile kipande kwa sababu kinamgusa mmoja mmoja, kila mtu kwa uharaka. Kwa anahubiri mafanikio Jumapili, Jumapili inayokuja mwaka mzima yeye anahubiri tu mafanikio. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini primarily tulitoka mautini kuingia uzimani ili tuwe na uzima wa milele.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini in the process, kwa sababu utachukua ushuhuda wa Yesu Kristo katika process, kwa sababu utachukua ushuhuda wa Mungu na utamshuhudia Mungu kwa maneno yako, kwa matendo yako, kwa maisha yako. Hata kama hujaongea neno lolote, watu watajua kama yule ni mtu wa Mungu. Shetani atakushambulia in the process, kwa sababu utaenda kwenye mapigano mengi, ndipo ambapo utashinda, utajikuta umeshinda vikwazo vingi na umekuwa na maisha mazuri. Lakini jambo ambalo unatakiwa usisahau kila siku ni kwamba ujiweke tayari kiasi kwamba hata Yesu akija leo, wewe uwe una qualify kwenda.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ushuhuda wako usije ukaondoka kwa sababu umepata mali.
Ushuhuda wako usije ukaondoka kwa sababu kuna fedha nyingi kwenye akaunti. Bwana Yesu asifiwe sana. Ushuhuda wako uwe pale pale, kwa sababu kila wakati adui akikuacha kwa muda kwa sababu umeshinda, akija kukurudia tena akujaribu, anataka kuua ule ushuhuda wako. Hata injili usije ukaieneza kwa maneno yako, kwa matendo na maisha yako kwa ujumla. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka kwamba Biblia inasema kwamba nao walimshinda shetani kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ushuhuda ambao mimi nao, imani yangu ambayo ninayo kuendelea kwenda mbele. Hata leo nikisema nimefunga siku 7, siku 14, siku 21, ni kwa sababu niko na ushuhuda namna ambavyo Mungu amenitoa. Kulikuwa kuna hatua ya kwanza, kulikuwa kuna hatua ya pili, kulikuwa kuna hatua ya tatu. Every time Mungu amejidhihirisha kwamba yeye ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiasi kwamba ile testimony ambayo ninao na ushuhuda ambao ninao haitanifanya leo nianguke. Na ndio maana mtu yeyote wa Mungu akionja utukufu wa Mungu ni ngumu, ngumu sana kubackslide, kurudi nyuma. Kama ukionja utukufu wa Mungu ni ngumu kurudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama ikitokea umerudi nyuma, huenda usiamke tena. Yaani ulionja utukufu wa Mungu, ukuu wa Mungu ukauona, neema za Mungu ukaziona, alafu ukarudi nyuma. Sijajua kama kuna neema ya kipekee namna gani ambayo labda ni Mungu mwenyewe ataiordain ili iweze kukusimamisha tena, ikurudishe kwenye track ya zamani. Lakini most times ukionja utukufu wa Mungu ni ngumu sana kubackslide. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila wakati utapiga hatua kwenda mbele, kwenda hatua mpya, kwenda hatua mpya, kwenda hatua mpya, ili kumlandama Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ndugu zangu, mimi challenge yangu katika huu msimu wa Kwaresma, katika hiki kipindi cha Kwaresma, hebu inuka. Pambania familia yako. Pambania maisha yako. Yamkini kuna mambo yamesumbua muda mrefu. Hebu inuka, jaribu hii hapa. Uanze kufunga, unafanya toba mbele za Mungu. Na kila siku unayafunga malango ya uovu, alafu unasema Bwana, ninafungulia malango ya neema. Neema kwa ajili ya amani nyumbani mwangu, neema kwa ajili ya mafanikio kwenye njia zangu, neema na kadhalika na kadhalika. Kama kuna malango ambayo ulitoka familia kwenu, familia yenu, kama sisi wengine haujui kilitokea nini na kadhalika, lakini kuna forces, kuna nguvu zinakuvuta nyuma kila mahali. Uamke uanze kuyafunga hayo malango, kwa sababu ni kweli ulikuwa kila wakati unaomba, unaachilia na nguvu na moto wa Mungu unakuwepo, unaangamiza mapepo, unaharibu na hizo roho za kuzimu, lakini kila wakati zinarudi tena, kwa sababu kuna upenyo ambao uko wazi na unaleta huo uharibifu maishani mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Naomba tusimame tuombe kidogo, alafu then tumalize hii session yetu. Tuombe kidogo. Naomba praise kidogo wimbo wa kuabudu kwa ufupi, then tuombe, tuna dakika kidogo.
Nina haja nawe kila saa, hawezi mwingine kunifaa. Yesu, Yesu, nakuhitaji vivyo Tunakuabudu, tunakujia mahali hapa e Baba,
Takatamatayaba. Shuka Bwana, shuka